Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Israel ambapo Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU anasema kwamba Israel inaweza kufika popote katika nchi ya Iran iwapo litatokea. Waziri mkuu huyo alisema siku ya Alhamisi. NETANYAHU katika hotuba kwa maafisa wapya wa kijeshi alisema kuwa Israel ina uhuru wa kuchukua hatua isiyokuwa na kifani kufuatia mashambulizi yake ya hivi karibuni ya anga dhidi ya Iran. Israel leo ina uhuru zaidi wa kuchukua hatua nchini Iran kuliko hapo awali. Tunaweza kufika sehemu yoyote nchini Iran inapohitajika, NETANYAHU alisema. Lengo kuu nililotoa kwa jeshi la ulinzi la Israel na matawi yake ya usalama ni kulizuia ili isifike katika sehemu za silaha za nyuklia za Iran, alisema NETANYAHU. Israel ilishambulia maeneo ya kijeshi nchini Iran kwa mashambulizi ya anga kabla ya alfajiri siku ya Jumamosi katika kile ilichoita ni kulipiza kisasi mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ambayo Iran ilirusha dhidi ya Israel mapema mwezi huu, na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa jeshi la Israel kushambulia Iran waziwazi. Israel inadhaniwa kuhusika na shambulio dogo la anga mwezi wa Aprili karibu na kituo cha anga nchini Iran ambalo liligonga mfumo wa rada wa betri ya ulinzi wa anga iliyotengenezwa na Urusi. Awali Iran ilikuwa imerusha wimbi la makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel na kusababisha uharibifu baada ya majenerali wawili wa Iran kuuawa katika shambulio la anga lililofanywa na Israel dhidi ya kituo cha diplomasia cha Iran nchini Syria. Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la Israel aliapa siku ya Jumanne kuipiga Iran vikali sana ikiwa italipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mashambulizi yake dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu mwishoni mwa juma. Ikiwa Iran itafanya makosa ya kurusha mashambulizi mengine ya makombora huko Israel, tutajua tena jinsi ya kufika Iran na kushambulia sana, Luteni Jenerali Herzi Halevi alisema. Akihutubia wanajeshi ambao walishiriki katika kombora la weekend iliyopita, Halevi alisema kuwa malengo fulani yamewekwa kando kwa sababu tunaweza kuhitajika kufanya hivi tena. Tukio hili halijaisha, bado tuko katikati yake, alisema, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la Israel. Siku ya Jumamosi, ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi ya anga kabla ya alfajiri dhidi ya shabaha za kijeshi za Iran na vituo vya kuzalisha makombora kulipiza kisasi shambulio kubwa la kombora la ballistic lililofanywa na Teheran mapema mwezi huu. Shambulio hilo ambalo lilihusisha takribani makombora 200 lenyewe lilizinduliwa kwa kulipiza kisasi mauaji ya viongozi kadhaa wa wapambanaji katika mafungamano na Teheran, akiwemo mkuu wa Hizbullah Hassan Nasrallah na kamanda wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Iran ilithibitisha kwamba shambulio hilo la Israel lililenga maeneo ya kijeshi katika mji mkuu wa Teheran na maeneo mengine ya nchi, lakini ikisema kuwa ilisababisha uharibifu mdogo. Katika chapisho kwenye ukurasa wake wa X, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema kuwa shambulio la Israel haipaswi kutiliwa chumvi wala kupunguzwa. Bila kufafanua, alielezea shambulio hilo kama mahesabu mabaya. Shambulio hilo la makombora lilikuwa la pili kuwahi kutokea moja kwa moja lililofanywa na Iran dhidi ya Israel kufuatia shambulio kama hilo mnamo mwezi wa Aprili. Israel iliripotiwa kulipiza kisasi kwa shambulio hilo mwezi huo huo, na siku ya Jumatatu Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU alisema kuwa Iran ilikuwa inatafuta kutengeneza hifadhi ya mabomu ya nyuklia kwa lengo la kuharibu nchi yake. Iran inahitaji kutengeneza hifadhi ya mabomu ya nyuklia ili kutuangamiza, yenye makombora ya masafa marefu, makombora ya mabara ambayo Iran inajaribu kutengeneza, NETANYAHU alisema katika hotuba yake, miongoni mwa mambo ambayo alielezea huku akiwa na wasiwasi juu ya Iran. Israel wakati huu inasema kwamba ipo tayari kwa lolote lile, na ikiwa Iran itaamua kufanya majibu yoyote, kwa mujibu wa Waziri Mkuu Benjamin NETANYAHU, na baada ya kufanya majaribio ambayo yeye binafsi anasema kwamba walifanikiwa kwa asilimia kubwa kurusha makombora hadi nchini Iran na ndege zao kurejea tena katika ardhi yao bila kushambuliwa, anaamini wana uwezo wa kufika popote katika ardhi ya Iran. Na hivyo hivyo upande wa Iran kupitia viongozi wa mamlaka ya nchi hiyo wanasema kwamba wapo tayari na muda wowote wataweza kulipiza kisasi. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea katika Mashariki ya Kati. Nawe pia una nafasi ya kulike, Una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.